Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Kama huja subscribe, make sure una subscribe, na vilevile kama huja share, make sure una share, na vilevile kama hujaachilia comment ya kwako, make sure unaachilia comment ya kwako kwenye video zetu ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia. Na karibu. Hatimaye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga amefunguka na kuwatumia ujumbe kwa wanachama wa vyama ambavyo viliweza kumsaliti kwenye uchaguzi uliopita na kusababisha kushindwa kwake baada tu ya kushindwa na Rais William Ruto kwenye kinyang'anyiro cha urais wa mwaka huu uliofanyika Agosti 9. Baada tu ya kushindwa na Rais William Ruto, baadhi ya wanachama wengi wa Azimio la Umoja waliweza kuhama chama cha Azimio na kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza wake Rais William Ruto, watu ambao Raila amewataja kuwa wasaliti. Akizungumza alipohudhuria mazishi kule Kisumu, Raila Odinga alifunguka na kusema yake yote dhidi ya wasaliti wake na kusema kwamba watajutia kwa kufanya uamuzi wao wa kuweza kumuunga mkono Ruto na kuweza kukisaliti chama cha Azimio la Umoja, akiwataja kuwa wengi wao walikuwa na tamaa. Aidha, Raila akisema kwamba chama cha Azimio hakitaweza kukosa kupatiwa hazina za serikali licha ya baadhi ya wanachama kuhama muungano huo na kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza. Kulingana na Raila Odinga ni kwamba kila Mkenya ana haki ya kufaidika na pesa za serikali, awe wa Azimio la Umoja ama awe wa muungano wa Kenya Kwanza. Akitamatishia, Raila aliongezea kwamba bado ataendelea kupiga vita serikali ya Rais William Ruto. Je, kauli yako ni ipi kuhusiana na maneno ya kinara wa Azimio la Umoja kwamba kuna baadhi ya watu ambao waliweza kumsaliti, kwamba waliweza kumchimba nyuma wakati ambapo alikuwa anatafuta kura kuwa rais wa taifa hili la Kenya? Achilia comment kwako pale chini, na vilevile kama hujasubscribe, make sure una subscribe, na vilevile kama hujashare, make sure una share ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia.